Bandari ya Nyamisati inaelezwa kuwa miongoni mwa bandari ndogo katika mkoa wa Pwani wilayani Kibiti inayohudumia visiwa vidogo zaidi ya 15 huku ikihudumia shehena zaidi ya 5,000 kwa mwezi, hivyo baadhi ya changamoto kuhitaji kupatiwa ufumbuzi ili kuleta tija katika ukusanyaji wa mapato ya serikali kupitia shehena inayopitia bandarini hapo, kama anavyoeleza meneja wa bandari hiyo Isa Mnemba.
Kipaumbele cha kwanza ambacho sisi tunakihitaji tuweze kuchaji charges mbalimbali za bandari, kwa maana huduma ya bandari ndio inayoleta mapato. Tunahitaji tupate afisa forodha, kwa maana custom officer, ili aweze kuchaji mizigo ambayo inatoka nje ya mipaka ya Tanzania, na sisi tuweze kuhakikisha wafanyabiashara hawa ambao wanahitaji kutoa mzigo au kusafirisha nje ya nchi wakitumia bandari hii. Kuna nchi ambazo tumepakana nazo jirani kupitia ukanda huu na ni karibu kwenda, kuliko kuitoa Dar es Salaam meli ndogo kuipeleka Komoro, ni rahisi kuitoa ikiwa hapa kutokana na umbali na mazingira. Lakini pia akiwepo custom officer tunaweza kupokea mzigo kutoka Zanzibar, mizigo mbalimbali ambayo tutakuwa tuna import. Tunapo import ndo tunaongeza tani na kuongeza ufanisi. Pia jambo la tatu ambalo tunalihitaji ni kuhakikisha kwamba tunaweza kupata vifaa mbalimbali ili viweze kuleta tija na kuongeza mapato.
Mwenyekiti wa bodi ya TASAC Nahodha Musa Mandia anaeleza kuridhishwa na kazi zinazofanyika katika bandari hiyo, huku mkurugenzi wa TASAC Mohamed Salum akiweka bayana mikakati iliyowekwa na shirika hilo katika kuimarisha usalama wa vyombo vya majini kwenye maeneo yenye uhitaji.
Kwa eneo hili la Nyamisati wametekeleza zaidi ya asilimia 95 ya maelekezo ambayo tuliwapa. Mojawapo ilikuwa ni kuboresha miundombinu katika bandari hii ya Nyamisati kwa kuongeza taa ili huduma ziweze kufanyika usiku na mchana. Tumeziona zimewekwa taa za kutosha, gati limeboreshwa.
Kwa mwaka huu wa fedha tayari tumeshatenga kununua boti 6 za utafutaji na uokoaji ambazo tutazigawa kwenye maeneo ya maziwa na bahari, kwa sababu tuna eneo kubwa, Ziwa Tanganyika, Ziwa Victoria, Ziwa Nyasa na bahari yenyewe inaanzia Tanga mpaka Mtwara. Kwa hiyo kuna maeneo mengi, kwa kuanzia tutanunua boti 6, lakini pia tunafikiria kuandaa wazo la mradi wa utafutaji na uokoaji ili kutafuta funding ili kujenga vituo vya kutosha vya utafutaji na uokoaji.
Lakini je, yapi maoni ya wananchi wa maeneo haya kuhusu maboresho yanayoendelea kufanyika kwenye bandari hii ya Nyamisati?
Unapoboresha bandari inakuwa kubwa, ina maana mzigo utakuwa unaenda kwa wakati, unaona itapunguza kidogo changamoto kama unavyoweza kuona mazingira haya.
Hata kujenga nayo linatosha, kwa sababu ongezeko la ajira nayo inakuwa nzuri, sababu watakuwa maendeleo yataendelea, itazidi kupanuka Nyamisati.
Na kusiendelea kutembelea kurasa zetu za TBC Digital ikiwemo Facebook, Instagram, bila kusahau kusubscribe channel yetu ya TBC Digital, kwani yapo mengi ambayo tutaendelea kukujuza kuhusiana na ziara ya bodi ya shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Pwani. Mimi ni Emmanuel Samuel.